Pipi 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 yangu switi switi pipi ya.
Mimi nyo na mwenzangu mama yake anasema ndio nikamuuliza pipi mtoto mkali ujue. Mkali kusema kweli. Wewe wanaume utakimuona wewe.
Kwanza mwenyewe mfanana kama na sisi tu wanawake.
Ah, ni kama sisi.
Eh, tofauti yake ni nini?
Mimi mwanamke. Mimi mwanamke. Utaona sasa. Utanijua kama mimi nani hapa kijijini.
Wewe
Utaona.
Ndio mwanamke
mwanamke,
Mimi si
kasema ya
mwanamke
mwanamke.
kike.
Unafanana mpaka huku.
ndio ni mwanamke tu.
Utaona. Haya. Niko niondoke.
Shogangu, hivi nikuulize, kwani sisi huyo Pipi sijui ana bahati gani yani?
Kwani vipi?
Eh, naona wanaume wote wanamgombania yeye, sasa sijui ana bahati gani yani.
Twende shoga yangu tukamwambie shoga yetu. Maana sio kwa bahati.
Kweli neno. Twende tukamfahamishe. Sawa, hilo neno.
Halo? Huo mzigo ushapokea hapo bandarini? Sasa unasubiria nini na wewe ndugu yangu? Yaani unapenda sana una kazi gani? Hiyo ndo kazi. Yaani mimi nikutoa kijijini ukuleta kwa ajili ya hiyo kazi. Sawa? Eh. Ah, haina shida. Ila subiria kidogo nitakupigia sasa hivi kama dakika moja tu. Wewe binti. Wewe binti.
Mimi
Wewe. Wewe njoo. Nakuomba tafadhali njoo. Kikweli wewe binti ni mrembo sana. Na katika wanawake ambao nilibahatika kuwaona, sijawahi kukuta binti mrembo kama wewe. Sijui umeelewa. Na siamini kama unapo uzuri wako unakuwa wewe ni zaidi ya asali. Wewe ni tunda. Yaani wewe ni zaidi ya maua. Wewe ni zaidi ya maji. Zaidi hata ya chakula. Yaani wewe ni mzuri zaidi ya hewa ninayotumia mimi kuishi.
Kwa hiyo unavyodhani hao unaongea kweli eh? Kabisa mwenyewe umejituliza kabisa hapo ya sahihi kabisa mazuri eh?
Na mimi siku zote najua kwa sababu wewe huwezi ukajiona thamani yako, ila mimi ndo natambua thamani yako.
Sawa, mimi mzuri, tufanye hivyo ambavyo unasema mimi mzuri sawa eh? Kwa mtu kubwa ni nini? Maana unanisumbua mimi na safari zangu. Unajua leo nimetoka huko na nisemaje? Kila nakotembea hivi nakutana na mazinzongo kibao. Haya, twende katika point.
Yaani labda kwa shortcut, kama nilivyokuambia, wewe ni mzuri zaidi ya kitu kizuri. Wewe ni zaidi ya ua la uwaridi. Na kama unavyojua katika ua waridi vipepeo wengi huwa wanapatapata. Yaani inamaanisha na mimi nahitaji niwe kipepeo wangu katika ua lako. Nataka nitue.
kivipi yani? Mimi sielewi mambo ya ua kipepeo.
Sawa. Yaani inamaanisha nahitaji mimi mtu wako wa karibu. Yaani inamaanisha ni wapenzi. Kwa tafsiri nyingine hata tuwe wazazi baadaye.
Kwa hiyo nikikwambia sina shida kwa mpenzi na mtu sasa hivi itakuwa nimekosea?
Sio tatizo kuwa na mpenzi. Umeelewa? Ila mimi ni mpenzi zaidi ya mpenzi unayemtambua.
Sasa nikwambie wewe mbaba. Mimi sio type yako. Alafu sijawaza, yani sijawaza kabisa kwamba siku moja nitakuwa na mahusiano na mtu kama wewe. Chengine sina shida ndogo ndogo kama hivyo unavyonizania wewe. Fanya habari zako.
Leo nimeamka na bahati mbaya, tena nimeamka na gundu. Maana toka nimeanza safari yangu nakutana na mazingzong kibao, yani nakutana na vitu vya ajabu vya ajabu vya ajabu. Yaani leo nakutana na vituko. Sio kukutana na yeye, leo nakutana na vituko toka nimeanza hii safari yangu, vituko tu.
Mrembo, yaani umeamua kunitusi, yaani mimi nimekuwa kituko kweli.
Eh, wewe ni kituko tu kama vituko wengine.
Tuachane na wewe mrembo. Hivi kwani wewe una shida gani? Na hasa unataka nini? Unataka gari ama unataka nyumba au unataka kiwanda? Maana na mzigo wangu kwa bandarini kontena ya magari. Hata unaweza kukuta gari moja ukawa unatembelea.
Mtu mzima kisheti. Wewe unachukulia mimi na shida kama hivyo unavyodhani? Wewe.
Uniona mimi natembea kwa mguu unajua labda mimi maskini sana una shida, si ndio? Sikia nikwambie we mbaba, tafuta type yako sawa? Hata ufanani na mimi, wewe vipi wewe? Mbona kama hivyo? Sitafutiane siku, sijui umenielewa.
Shoga yangu, kuna taarifa nazisikia hivi za kweli?
Taarifa gani tena hizo shoga yangu?
Si huyo kaka yako, eti nasikia anataka Pipi.
Ndugu zimekukuta.
Nipo karibu ukae shoga yangu.
Au Haya.
Nipe huo ubuyu.
Yule kakaangu wa hiari yule si unamfahamu yule?
Namfahamu shoga.
Kakaangu anamtaka Pipi.
Anamtaka kivipi shoga yangu, kimapenzi au kivipi?
Kimapenzi.
Piskali ataiweza kakako jamani? Mbona kakako bado mshamba mshamba vile? Atamweza Pipi kweli? Pipi namjua mimi kumkubali yule kakako wa hiari si rahisi. Labda kakako abadilike awe msamboi, awe na maokoto. Maana namjua Pipi anapenda maokoto.
Hata mimi mwenyewe sifahamu, labda atafute maokoto haswa ndo ampate Pipi.
Tena abadilike. Awe msamboi. Upo. Awe na pesa mkononi unavyomjua mimi Pipi.
We. Za kweli kama ulivyosikia.
Makubwa. Hivi kaka yako wenyewe alikuwa mchafu mchafu, akantake piskali kama yule kweli?
Ndio hivyo sasa tafanyaje? Na yeye mtu kalielewa goma.
Hivi huyo kaka yako wenyewe alikuwa ni mchafu mchafu hivyo. Mchafu mweusi, kuoga hata hajui. Kwa nini asiyapata chafu mpaka amfuate piskali?
Mapenzi hayana uchafu shoga yangu. Mimi nachotaka nipate wifi tu hapa. Ni enjoy.
Kuna kaka yako lenu mmoja eh.
Kama unavyotuona.
Mimi sikubaliana na hilo swala.
Kwa kakaangu hana haja ya kumpata Pipi.
Swaiba. Bibi tena Swaiba wangu. Mbona nipo kinyonge sana?
Kuna mwanamke ananisumbua sana.
Changanya mwanamke gani?
Si yule msichana yule anaitwa Pipi.
Msichana gani? Ah, Pipi. Huyu unafahamu mimi?
Huyo huyo.
Pipi anakusumbua yeye kivipi yani? Mbona sielewi?
Kusema kweli yule nimemuelewa kweli kweli. Na nia yangu yote nimchukue nimuoe kabisa yule. Lakini kila nikimfuatilia, yeye ananikatalia mimi.
Astaghfirullah. Yaani mara 10 unifuata sababu kwa yule mwanamke rafiki yangu ana ukimwi, ana gono, ana yaani magonjwa kijinga jinga.
Tutagombana rafiki yangu.
Sasa tugombane nini? Mwanamke mimi nakwambia rafiki yangu ana ukimwi. Yaani yule kila mtu hapa kijijini kwetu anamjua. Kila mtu kapita naye. Yule mwanamke chupi mkononi. Na mpaka ile nyumba nao kae pale kapangiwa na bwana. Yule mwenye nyumba yenyewe bwana wake. Yule mwenye nyumba yenyewe kaka yake na ndugu yake yule pia bwana wake. Kaka yake mwenye nyumba bwana wake. Mpaka mwanae katembea naye. Alafu nasema mwanamke yaani ni bora uje kunifuata mimi kuniambia shoga, yaani shoga yako mimi nakupenda. Yule mwanamke sio mwanamke.
Kwa usiseme sio mwanamke, alafu mimi nimemuona mwanamke yule.
Haya, siku zote nasema vipi? Haso sikia la mkuu uvunjika guu. Yule rafiki yangu kwa zamani, yaani rafiki yangu na kuokoa kuhusu yule mwanamke. Mwanamke hana magonjwa kibao. Yaani bora kuniambia mimi rafiki yangu mimi nakupenda. Kama hutonielewa utajua mwenyewe. Maana yule mwanamke Dula, unajua yule Dula, yule Dula yule.
Yule namuelewa.
Kapita. Asumani kapita. Yule yenyewe yule kapita. Mpaka Mudi pale kapita. Hiyo nyumba nao kaa ile. Unajua kama nani?
Subiri kwanza. Ujumila fikira zangu zote. Namjua mtu aliyokuwa na ugonjwa kama ule. Anakuwa nyuvi. Unamuona yupo fiti fiti.
Ah, mambo ya vidonge bwana, upo fiti fiti hauwezi kumjua. Yaani yule ai.
Wewe rafiki yangu, lakini tutakosana hivi.
Hatuwezi kukosana. Maana yote uliongea nakupenda rafiki yangu, nakupenda sana. Yaani wewe ndio ndugu wangu rafiki yangu. Naomba unielewe kwa swala hilo nikwambia ndugu yangu. Naomba unizingatie.
Najua hilo.
Ndio.
Unajua sisi tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
Sasa hapa tulipofikia na sisi tuwagombana. Bora mimi niondoke. Unajua rafiki yangu nakupenda. Nimekuja kutaka ushauri lakini wewe umenizidi kunipa maumivu.
Sio maumivu.
Naondoka, utalati usigombane.
Aya, nenda, nenda, nenda. Huyu Mpemba vipi? Maana mwanamke anayetaka yeye na mimi namtaka hivi hivi. Da, asoma nitafanyaje labda vipi nimpate? Ila nitajua la kufanya. Maana mimi kila mtu ananijua jinsi nilivyo. Asili yangu ya ndani ni mchawi. Hakika ndugu yangu umeniita hapa toka asubuhi sijajua nini nataka kuniambia rafiki yangu.
Da, ngoja nikupe habari.
Habari gani tena nisiyojua mimi nataka nipe hiyo habari. Habari gani ndugu yangu?
Maana kila kitu hapa kijijini, kila kitu, kila mambo lazima nichunguze. Habari gani na mpya na mchongo wa hela, hebu tuambizane mwana rafiki yangu.
Yule Pipi si unamfahamu?
Pipi yule kile kidemu kile. Namfahamu yeye mpaka mamake mpaka babake. Yule nayemfukuzia mimi yule Pipi yule.
Yule yule unaomfukuzia yule Pipi. Mpemba naye anamtaka yule demu.
Mpemba huyu tunakunywa kunywa kahawa.
Mpemba huyu tunakunywa naye kahawa.
Sasa wewe bado hujajua. Kuna mimi. Sio unajua demu namfukuzia.
Ndio.
Kuna Mpemba. Kuna ATALIMO. Yule anajifanya bwana, anajifanya na hela, kumbe hapa anaishi katika banda la kuku tule.
Ah, unasema kweli?
Na yule pia anamfukuzia kile kidemu kile.
Da.
Wewe, unajua kile kidemu unajua kikali, unajua mpaka mimi sometimes unajua hata niwe kuniua, unajua yule mimi na ni mind yule.
Sasa katika watatu nyinyi pale ataompata ni nani?
Umesikia? Wale utajifurahisha tu kama anafanya mazoezi. Lakini mimi ndo top manager. Hakuna yeyote atakayempata. Yaani kisha nafanya figisu. Kila mtu demu hayo anamkataa. Kinkosa kabisa. Sasa unajua mimi mazingira yangu tena mazingira ya kucheleka, mazingira cheketu. Oya, lazima nimpate. Atakuja mwenye atake asitake. Haki ya Mungu tume na kwambia mimi nitampata yule.
Ah, basi pambana rafiki yangu. Kinachotakiwa kupambana.
Yaani umesikia? Yaani mimi yule lazima nitampata. Wanasema vipi? Kishikali ndio kinakula nyama. Lazima nimpate kwa vyovyote tu.
Mimi ninavyokujua wewe, yule wewe utampata.
Oya, hebu
yaani
Pipi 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 yangu sweetie sweetie.
Odi. Udugu.
Ah, karibu. Asante, nagonga tu kimya jamani.
Hey, wow.
Mbona tuko na shoga yangu?
Na shoga yangu nilikuwa natoka tena, si unajua mambo yangu mengi.
Naona unitolea wapi?
Wewe acha tu ndugu wangu. Wewe unajua mambo ya kidole cha kati.
Shoga yangu mimi nakuja kwa shida hii, kwa shida moja.
Niambie ndugu wangu. Shida nini, unaumwa au?
Si bwana yuko kuna umwa. Kuliko kwa yanoni si.
Cha mno nini?
Kuna mkaka nimempenda shoga yangu.
We. Huyo mkaka anaitwa nani? Maana sio kupaga huko shoga yangu. Naonekana kufika kweli kwa roho.
Ah, acha. Mkaka mwenyewe Mpemba.
Mpemba huyu huyu ninamjamia Mpemba huyu huyu hapa mtaani.
Ndio huyo huyo.
Shoga yangu huyo Mpemba yenyewe. Shoga yangu nakuonea hadi huruma. Hivi kilichokufanya umpende huyo Mpemba kitu gani pale kwa kipi? Sikuelewi.
Moyo tu. Moyo ndio umetokea kumpenda basi.
Kama una kazi ya kufanya, bora tuchukue hata nguo zangu ni unifulie fulie nini kuliko wewe ulivyowaza wewe kumpenda huyo Mpemba. Mpemba ana kitu gani? Mimi mwenyewe Mpemba ananisumbua yani mpaka sina amani kuhusu huyo Mpemba unampenda wewe. Mimi simtaki, simuelewi, yani namuona hovyo kabisa, hana haja ya kuwa na mimi. Wewe ndio unaumiza kichwa kabisa kwa huyo Mpemba shoga yangu.
Hebu acha kunichanganya.
Pipi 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 yangu sweetie sweetie.